I think the county requires me more than ever before. We are seeing no development for the last 5 years, no bursaries for schools, for children who go to schools in every ward. And therefore, I really would pray to God to give me more powers to assist develop Nyamira. Because I really, we are, you remember there is a time we came and had a press conference and we said there was nothing going on in Nyamira at the Guardian Hotel. And what we actually got was some hooligans came to disturb us as members of parliament. I think I've talked with my various colleagues, various members of parliament, and I've told them my intention. And now it's to move around the county, talk to the people of Nyari, I mean, Kitutu Masaba, North Mugirango, the people of Borabu, and I would request for the support of the people of West Mugirango.
Ya watu vitendo ndio mtaangalia sisi. Mkiangalia muone vitendo yake ni vizuri, mtampea time. Mkiangalia muone scorecard ni mbaya, Dr. Nyakiba ako hapa, achukue usukani aende kazi. Na ninaendelea kuwauliza mniombee, kwa sababu lazima mniombee. Mimi niko na imani ya kwamba hata ikiwa kuna mwingine alikuwa anaenda kuchaguliwa, lakini maombi yenu yaseme Dr. Nyakiba ndiye atachukua 2017 kwenda mbele.
Watu wa Nyamira tumejua saa hii Nyagarama ndiye anafanya kazi, sivyo? Vile vile Obado ndiye anafanya kazi Migori. Na ninataka kusema hivi, tunajua katiba ya Kenya inasema mtu anaenda safari mbili, alafu anapata ile aheri, anaenda kupumzika nyumbani.